Sasa tamani sana kuwa na sikio la kusikia Yesu akizungumza. Heri na neema ni kwa mtu ambaye kipindi hiki anataka kusikiliza anachozungumza Yesu. Hakika nawaambieni wapendwa, ndio maana unasikia Yesu anasema kuhusu ni wengi au ni wachache watakaoingia uzimani, jitahidini, maana wengi watataka wasiweze. Unaposikia kanisa watakatifu hawatatwaliwa mpaka kwanza kije kitu kinachoitwa ukengeufu. Ukengeufu maana yake yule mtu alikuwa na mcha Mungu akaja akaasi. Ndio maana ya ukengeufu. Ni nguvu ambayo itakuja kwa waaminio. Yeyote ambaye ni mcha Mungu ameshatubu, ameshasamehewa, kila mmoja huko aliko, itakuja nguvu ya kumnyonya. Ile nyonya, kukunyonya, kukutoa katika masuala yanayomhusu Yesu. Umeshaona mtu ambaye anakinai chakula fulani, labda mtu ambaye wanasema mtu ambaye amekula nyama nyingi sana, baadaye anakiona mafuta ya nyama tu na kinai. Unaweza kula hata maembe tu, hata maparachichi ukala siku leo, kesho, kesho kutwa, baadaye siku ya tatu ukawa kama haupendi sana hata kusikia harufu yake. Sasa na ndivyo ukengeufu unavyokwenda kufanya watu ambao wamo ndani kabisa kwa Yesu watajikuta kwamba hatua kwa hatua unakinai, yani hata kusoma Biblia ni kwamba basi unajilazimishia tu, hata kuomba ni kama unajilazimishia tu. Sasa mkutano kama sijui unaenda kidogo tu, lakini hata ukija kwenye mkutano unakaa, lakini hata unatamani sijui kwa nini kukaa tu nyumbani nipumzike. Yani yale mambo ya Yesu yanachuja, yanafifia. Hiyo ndio inaitwa ukengeufu. Roho ya kuasi itamwagwa duniani na shetani, and that is now. Na shetani ataruhusiwa kumwaga duniani nguvu ya watu kukinai habari za Yesu. Sasa mtu yeyote ambaye sasa hivi anakaa kwa mazoea tu kama alikuwa anakaa mwaka jana na mwaka juzi, bila wewe kuwa sensitive, bila kuwa na tahadhari ya kwamba nisije nikijikuta nimevutwa. Yaani utajisikia kidogo kidogo tu, ulikuwa unasoma sana Biblia, utaanza kupungua kidogo kidogo, sio kwa siku moja wala kwa masaa wala kwa mwezi, inaweza ikadrag on miaka. Yaani unapunguza kidogo kidogo. Miaka 5 iliyopita ulikuwa unasoma sana Biblia na kuomba sana, labda kila siku hujalala unasoma milango labda 20. Lakini miaka 2 mbeleni unasoma milango 5 ya Biblia. Unaweza kukuta yani miaka 5 iliyopita ulikuwa unafanya maombi mara 3 kwa siku au mara 2. La siku asubuhi, alfajiri na usiku, yani huwezi hata kusahau. Lakini miaka 3 mbeleni sasa hata kufanya hata maombi siku moja ni bahati. Hiyo ndio inaitwa ukengeufu. Na lingine na lingine, sio tu la maombi na kusoma Biblia. Unaweza kukuta miaka 10 iliyopita unapenda sana kuongea habari za Yesu, kuziongea. Lakini miaka 3 4, miaka inavyozidi kwenda, yani kuna mambo mengine ambayo natamani kusikiliza zaidi. Ndio maana unasikia Yesu anaulizwa na mtu mmoja, anasema, je, ni watu wachache wanaokwenda kuokolewa? Kwenye kitabu cha Luka anasema jitahidini, maana wengi watataka wasiweze.